Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almubarakun, njooni kwa muda usiokuwa mrefu tuishini na kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumuangalieni Mola wetu subhanahu wa ta'ala jinsi alivyo mtukufu kwa viumbe vyake. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ndio wenye haja kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kujitosha jalla jalaluhu, alhamid, msifiwa subhanahu wa ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid, kwa uwezo wake jalla jalaluhu juu ya viumbe vyake, akitaka anaweza akawaondosha kwa wakati wote na hatimaye akaleta viumbe vingine vipya. Kisha asema Allahu subhanahu wa ta'ala, wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo si gumu kabisa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Suala huenda likapatikaniwa, kwa nini kisha asifanye Mola wetu subhanahu wa ta'ala hilo? Wallahi, jawabu lake tunalipata katika mapokezi ya Bukhari na Muslim kama namna ilivyokuja kutokamana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lallahu arhamu biibadihi min rahmati alwalidati biwaladiha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola wetu subhanahu wa ta'ala sikitiko lake juu ya viumbe vyake ni zaidi kuliko sikitiko la mama kwa mtoto wake. La ilaha illa Allah. Naam, huyu ndiye Mola wetu subhanahu wa ta'ala anayetulisha, anayetunywesha, anayetuvesha, anayetulinda akatuhifadhi, na ikitokea tukamuasi akawa ni mwenye kutustiri, na baada ya yote hayo akatuita kwa muito uliojawa na huruma: enyi waja wangu mliodhulumu nafsi zenu, msikateni tamaa kutokomana na msamaha wa Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Hakika yake subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia viumbe vyake. Naam, huyu ndiye Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Billahi alaikum, ninawapisheni kwa utukufu wake jalla jalaluhu. Je, mimi na wewe hatufai kumkabidhi Mola wetu subhanahu wa ta'ala nyoyo zetu tukawa ni wenye kumpenda subhanahu wa ta'ala peke yake? Uhibbuka rabbi qawlan wa amala.